Naam, swali lingine linasema asalamu alaykum warahmatullahi wabarakatuh. Nini hukumu ya mume mwenye mke zaidi ya mmoja kisha zamu zake yeye hufanya atakavyo? Mfano, anaweza kulala nyumba moja hata mwezi na nyingine asende. Anaweza pita tu kwa wiki mara moja kusalimia, kisha mahitaji kutoa, lakini si kwa kutimiza. Wakati mwingine husema kabisa sina wakati, yeye ndo mwenye jukumu la kumtimizia huyo mwanamke, na mwanamke huyo atakiwa kufanya nini? Na kwa hakika masala haya muulizaji ameuliza yeye kwa ujumla na hakueleweki kuna sababu gani, kwa nini, yote hayaeleweki hayo. Kwa hivyo kama kuna sababu, kwa kawaida masala kama haya atakwenda kwa kwanza, ataanza kwa watu wenyewe nyumbani kufanya marekebisho, yani watu jamaa karibu wataitwa kufanya marekebisho ikiwa kuna sababu yani. Lakini ikiwa kuna sababu kama nilivyoeleza, basi huyu mwanamume kajiweka mahala pabaya. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kashartisha mtu ambaye kwamba kwa wake wengi kwamba mtu awe mwadilifu, ndio alishartisha. Fankihu ma taba lakum min nisa mathna thulatha ruba, kwamba wewe mnawataka wanawake wawili, watatu, wanne, lakini mwisho akasema kwamba fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mna hofu kwamba hamtofanya uadilifu basi wewe ni mke mmoja tu. Kwa hivyo lazima awe mwadilifu kwanza. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi yake, au imepokewa hadithi ya Mtume ikisema kwamba waman kanat lahu imra'atan falam ya'dil bainahuma fi alqasam min nafsihi wa malihi jaa yawm alqiyamati maghlulan ma'ilan shiqquhu hatta yadkhula an-nar. Mtu ambaye kwamba atakuwa na wake wawili lakini hafanyi uadilifu baina yao katika migawanyo ya yeye mwenyewe binafsi yeye mwenyewe kwamba hendi huku na huku sawa sawa, halikadhalika mali anawapa tofauti vitu, basi siku ya kiyama huyo atakuja kafungwa pingu na upande mmoja bega huku limeinama mpaka ingia katika moto. Kwa hivyo mtu ajihadhari, ikiwa anaweza kufanya uadilifu aoe kadiri anavyoweza, hawezi basi atosheke na mke mmoja. Kwa hivyo ni hivyo, mwanamke cha kufanya anaweza kufanya. Mwanamke anaanza hatua ya kwanza kuita jamaa za karibu wote kuwaeleza hali ilivyo na wafanye sulhu. Haikuwezekana hata kwenda mahakamani kudai haki yake. Wallahu tabaraka taala alam wa ahkam.